Mwanamichezo ambaye unatutizama sasa hivi hapa, naamini umekaa sasa hivi kupata madini yote ambayo wewe unatamani kuyapata. Siku ya juzi kulikuwa na uzinduzi wa jezi mpya za wananchi Young Africans. Baada ya kuzinduliwa, maneno yakawa ni mengi sana kwamba ni jezi bana, jezi mbaya, jezi hazina mvuto. Mashabiki wenyewe wa Yanga walitoa mtizamo huo na watu wakawa wanasubiria kwamba je, wana Simba watakuja kuzindua jezi gani? Kwa sababu wenyewe pia walitangaza kwamba tutakuja kuzindua jezi mpya. Jezi zikawa zimezinduliwa siku ya jana, lakini malalamiko ya watu wengi, kwa nini jezi hazijawa mpya? Jezi ni zile zile, kilichobadilika ni logo tu. Nikasema sio kwa ubaya, kwa siku ya leo tu tuje tuzungumzie hiki, na siko peke yangu hapa, niko na mchambuzi wa soka, mchambuzi ambaye amebobea katika soka na ni mtu ambaye analijua vizuri sana soka. Atuambie kwa nini wametutangazia jezi mpya na jezi ni zile zile, kilichobadilika ni logo tu. Huyu hapa James Shabaya Sheka, mwamba kabisa. Tala, mambo vipi?
Bwana fresh unyama mdogo wangu.
Kama kawaida, uko poa?
Bwana alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimefurahi kukuona.
Na mimi nashukuru sana.
Au sio? Twende kazi.
Sawa. Bwana, naona umeziona jezi za Yanga.
Yeah.
Na mara ya mwisho kabisa kukwambia kukutafuta nilikwambia kwamba mkubwa, hivi jezi za Yanga mbona kama zinapigwa madongo sana muonekano, lakini pia watu ni kama hawajazipenda sana.
Mm. Mm.
Ukaniambia kwamba kwenye soko sijajua ametazama kitu gani wao wananchi Yanga, ukawaachia Yanga kama Yanga.
Mm.
Lakini siku ya jana wamekuja kuzindua jezi wana Simba. Na maswali ni mengi, kwa nini Simba hawajazindua jezi mpya? Jezi ambazo zimezinduliwa ni zile zile, kilichobadilika ni logo tu. Pengine ungetuweka sawa sasa, labda kitu gani? Kwa sababu tumesikia kuna vilabu vingi sana barani Ulaya zikienda katika michuano ya UEFA na Europa, huwa hazibadilishagi jezi, huwa zinabadilishaga tu logo. Basi waweke sawa wananchi ambao wanakutizama hivi sasa.
Simba nafikiri niseme wako mbele ya muda. Kwa sababu kwanza nikikuuliza Bwana Allen, nani ambaye alianzisha mtindo wa kuzindua jezi tofauti tofauti katika mashindano tofauti?
Ni wekundu Msimbazi Simba.
Jibu ni Simba wenyewe. Kwa hiyo watu wengine walikuja kufanyaje? Kuiga. Sawa. Baadaye Simba amekuja na staili mpya, na naamini, shika maneno yangu mdogo wangu, naamini msimu unaokuja timu zingine pia zitahama kwenye hichi kitu ambacho cha kuzindua jezi nyingi katika mashindano tofauti tofauti na kuja kufanya kitu ambacho amefanya Simba jana.
Ndio.
Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa status ya maisha ya Mtanzania, uwezi ukazindua jezi aina tatu labda za mashindano matatu tofauti. Huyo Mtanzania anazama mara tatu kwa shilingi 50,000 50,000 50,000 50,000 kwenda kununua jezi mashindano tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa nini usiwe na jezi moja ambayo itakuwa na identity? Nikikuuliza mfano Arsenal waliofanya vizuri mwaka 2004 ile Invisible Champion walivyochukua ule ubingwa pale EPL bila kufungwa, ile jezi mpaka leo inaishi. Unajua kwa sababu gani? Ya mafanikio makubwa ambayo Arsenal aliyapata msimu ule. Ile jezi nakumbuka mimi na mjomba wangu anaipenda Arsenal vibaya mno. Ana ile jezi anayo mpaka leo. Kwa sababu gani? Kumbukumbu. Kwa hiyo jezi nayo inatunza kumbukumbu. Sasa umezindua jezi hii, kwa mfano nikuulize tu swali dogo.
Ndio.
Yanga wamezindua jezi za kwanza lakini hazikufanya vizuri sokoni. Sio?
Kweli.
Wakaja na jezi zingine kwa maneno yao wenyewe kwamba jezi hizi zimeonekana mtaani na nini, sijui walanguzi wengi, sijui fake, sijui wakazindua jezi zingine. Unakumbuka vizuri za ligi.
Nakumbuka kabisa.
Kwa maana yake msimu mmoja umezindua jezi hizi za ligi.
Mbili.
Hajaishia hapo, wameenda kuzindua jezi zingine za CAF Champions League. Sawa? Maana yake jezi hizo yatakuja mashindano mengine ya FA CRDB Federation Cup, na kwenyewe kuna uwezekano pia wakazindua jezi nyingine.
Tatu.
Sasa kwa msimu na jezi nne za nini? Anayenunua nani? Na bahati nzuri, bahati mbaya nikwambie hizi timu uongo umekuwa mwingi sana. Hawatoi real number kwamba jezi hizi ziliingia nakala ngapi, zimeuzwa nakala ngapi, zimebaki nakala ngapi. Hawatoi. Kila mmoja anajisifia tu kwamba mimi jezi yangu zimenunuliwa sana. Kama zimenunuliwa sana, usitupe namba. Hakuna timu hata moja ambayo ishakuja na namba kwamba jezi zangu mimi niliingiza nakala fulani, zimeuzika nakala hizi hapa, zimebaki nakala hizi hapa. Kwa hiyo kwa mujibu wa hizi namba mimi ndo nimeuza zaidi. Hawatoi. Bla bla tu kwamba mimi nimeuza jezi nyingi, nimeuza jezi nyingi, lakini namba hatoi. Ukimuuliza namba ziko wapi, hakupi.